FC Tips.
Tuko on graduation season and for that niruhusu nikupatie tips za namna ambavyo unaweza kuvaa na kuwa comfortable on your graduation day. Namba moja, go official. Chagua kuvaa outfit ambazo ni official. Hii ni style ambayo haijawahi kuondoka in style. Unaweza ukavaa suti kama ni mwanaume, unaweza ukavaa trouser ya kitambaa, ukavaa na shati, ukachomekea, ukaweka na tai kama unapenda kuvaa tai. Kama ni mwanamke unaweza ukavaa suti ya sketi, suti ya suruale. Kama ni gauni, basi a dress ambayo it is official. Tip ya pili, epuka sana kuvaa nguo ambazo zina patterns, lakini zina color mixtures ama zina maua maua mengi. Kumbuka hii ni siku ambayo pia utakuwa na graduation robe, and mara nyingi hizi graduation robes zinakuwa na colors mbili. Unakuta graduation robe ina rangi hii, alafu kuna ile scarf ambayo inakuwa na rangi nyingine. So ukiwa umevaa nguo ambayo tayari tena ina rangi nyingine nyingi, it's already a distraction. Lakini pia unapochagua rangi ya nguo yako, focus kwenye rangi ya robe yako. Kama robe yako itakuwa labda black and red, basi nguo utakazovaa usichague nguo ambazo zitakuwa destructive kwenye ile rangi. Uwezi tena ukaenda kuvaa outfit ambayo it's yellow, you become too much. So unaweza ukavaa a dress ambayo it's white, unaweza ukavaa a dress ambayo it's nude color, yani zitaendana na ile rangi. Tip ya tatu, epuka kuvaa bag na outfit kubwa. Kama ni mwanaume on your graduation, basi usiende umevaa baggy trouser, umevaa baggy t-shirt ama baggy shirt, baggy suit, hapana. Mwanamke, epuka kuvaa gauni ambazo ni kubwa, zile ball dresses na nini. Hii itakufanya wewe uonekane too much kwa sababu tayari ile graduation robe ni kubwa, na wewe tena unaenda kuongeza vitu vingine ambavyo ni vikubwa, then it becomes too much. Tip ya nne, vaa accessories chache lakini ambazo zina make a statement. Namaanisha kama unahitaji kuvaa cheni, basi vaa cheni ambayo first of all sio double layered. Usivae cheni mbili, tatu ama nne. Vaa cheni moja lakini yenye kidani ambacho kina uwezo wa kumake statement. Kama ni hereni, mwanamke vaa hereni ambazo sio kubwa sana, kwa sababu kumbuka tayari uko na robe, kofia and some other stuff, and hereni yako isije ikageuka kuwa distraction. Vaa saa ama bracelet ambayo haiko na vitu vingi, kwa sababu kuna robe, isije ikawa ina nasanasa tena kwenye robe. Lakini hapa pia mwanamke, zingatia hairstyle yako ili uweze kuwa comfortable kuvaa ile kofia ambayo inaendana na graduation robe. Tipu ya tano na tip muhimu sana, hakikisha unakuwa comfortable on your outfit that day. Namaanisha fanya research ya sehemu ambayo graduation yako itafanyika, kama ni indoor ama ni outdoor, hali ya hewa itakuwaje, kama ni sehemu yenye AC kali, kama ni sehemu ya nje ambayo kutakuwa kuna jua, kuna joto. Hii itakusaidia wewe kujua uvae nguo za aina gani, uvae kiatu cha aina gani, kwa sababu kama ni outdoor, mwanamke nategemea uvae kiatu ambacho it's a wedge shoe. Kama ni indoor, basi unaweza ukavaa kiatu ambacho it has a heel ili uweze kuwa comfortable. Kama ni sehemu ya baridi, basi una uwezo wa kuvaa suti na ukawa comfortable. Ama kama tayari umeshaamua ni suti, basi kama ni sehemu ya nje unaweza uka opt usivae lile koti la suti ndani, kwa sababu tayari uko na robe juu. Unaweza ukavaa tu suruali yako, ukavaa na shati, alafu baadaye kwenye picha ndo ukaja ukavaa lile koti la suti utakapoitoa ile robe. Lakini hii itakusaidia sana wewe kuwa comfortable, and especially wanawake, linapokuja swala la viatu, basi kama unajua hauko comfortable na kiatu kirefu sana, hiyo siku usinunue kiatu ambacho ni kirefu sana, kwa sababu hii itakunyima uhuru siku yako ya graduation. An additional tip is take some of these poses ambazo unaweza kuzitumia on your graduation day wakati unachukua pictures, and all the best to all the people ambao wamegraduate.
Hold up. Pose, yeah. Pose. Pose, yeah. Pose. I am, photo shoot, pose. I am, pose, yeah.